Wewe ndio bingwa wa siasa wewe bwana.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Siasa imeisha hapo.
Ndugu viongozi wenzangu, meza kuu, ndugu zangu wazee mliopo hapa, ndugu yangu mzee Nyungulu, waheshimiwa sana wenye viti wa mashina, na hili leo limethibitika hapa. Tumeona mwenyekiti wa serikali ya mtaa hamalizi maneno 10 bila kuwataja wenye viti wa mashina. Ni jinsi gani ninyi ni Chama cha Mapinduzi kweli kweli, mmekuwa mkimuona hapa. Lakini ndugu zangu, kwa kweli nimekuja hapa, nimeanza Kerezange, nikawa niko Magole na leo nipo Kivule. Kwa nini? Kwa sababu sipendi sana kuelezwa, napenda sana kuona mwenyewe na kusikia jinsi mambo yalivyo. Sasa kwa maneno haya machache ni wapongeze kamati nzima ya serikali hii ya mtaa, wakiwemo mtendaji pamoja na mwenyekiti wa mtaa. Kiukweli mimi nilivyo, ukifanya baya nakwambia hapo hapo haya mabaya, lakini ukifanya mazuri tunasema haya mazuri. Mwenyekiti, tukupongeze sana. Ndugu zangu viongozi, nimetembea kwenye mitaa hii mitatu, lakini hapa nimekuta kuna baadhi ya vitu ambavyo hivi tukiweza kuvizungumza, naomba na mitaa mingine nayo ikafanye hivyo. Nimeona hapa kuna mwakilishi wa mwalimu mkuu, lakini mitaa mingine sikuona. Ni hivyo yupo eh? Kwa hiyo hapa mnanipa picha kwamba mpo karibu sana na walimu, na walimu ni kila kitu. Niwaambie ukweli, hongereni sana mtaa wa Kivule.
Na mwenyewe mwalimu, hakuna shida.
Lakini nimeona kuna wazee 94 wamepata bima ya afya. Hili kama sikulisikia kwingine. Ndio maana nikasema kuna vitu tofauti lazima tuviseme na vifanyiwe kazi. Wazee wametutumikia sana, sasa ifikie wakati na sisi tuone namna ya kwenda nao. Naomba mitaa hii muendelee kushirikiana, muendelee kushirikishana uzoefu ili yanayowezekana hapa yawezekane na pale, ili Kivule yetu iwe inafanana. Lakini pia niwapongeze viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi matawi haya matatu. Kazi nzuri ambayo leo tunaiona hapa, tunapiga makofi, ni usimamizi wao mkubwa kuisimamia serikali, na ndio leo imetufikisha hapa tulipofika. Hongereni sana viongozi wa matawi haya matatu. Ndugu zanguni, viongozi mlioko hapa, Kivule ina wananchi wengi sana, si ndio? Lakini leo mpo hapa viongozi wachache. Ina maana ninyi mmepata uongozi. Aliyefanya mpate uongozi huu si nguvu zenu, bali ni Mwenyezi Mungu.
Amina.
Ameona kwamba akiwaweka muwe viongozi, mtakwenda kuwatumikia watu wake kwa uadilifu. Hilo nawakumbusha muendelee kuwa nalo. Nasema hivyo kwa nini? Hapa nimeona shule zetu hizi ndio zinagusa wananchi wetu, si ndio jamani? Nimeona kulikuwa na michango karibu ni 2500, si ndio? Lakini michango hii imekwenda imepungua mpaka 1200. Huku ni kwa ajili wananchi wetu. Niwapongeze sana hawa viongozi. Lakini pia niwaombe viongozi, ikiweza kutoka 1200 pia ikawa 1000 ikiwezekana, naomba iwe hivyo ili wananchi wetu waendelee kupata nafuu ya maisha. Tunaelewa na jamani? Na mimi napenda sana watu wanaojikita zaidi kuwahudumia wananchi hawa. Kwa kweli niseme nimefurahishwa sana na mambo haya tuliyoyaona hapa. Lakini ndugu zanguni, nimeona leo mko hapa kwa umoja wenu, mmeshikana kweli kweli. Lakini tuelewe tunakwenda kwenye uchaguzi. Kwenye uchaguzi huku tusije tukaanza kutofautiana shauri ya uchaguzi. Sisi ni wamoja. Tuwe wamoja sasa, tuwe wamoja wakati wa uchaguzi, tuwe wamoja na baada ya uchaguzi, tushirikiane. Lakini niwakumbushe kitu, uongozi Unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata ndugu zangu ambao mtaingia kwenye kinyang'anyiro hicho, basi mlijue hilo kwamba uongozi unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Tuingie tugombee tukilifahamu hilo. Lakini kwenye nafasi ni moja, kuna kushindwa na kushinda. Isiwe sasa ikawa nongwa, mambo hayaendi. Tunahitaji Kivule yenye utulivu, Kivule iliyo imara, Kivule yenye mshikamano na ushirikiano. Lakini nyingine niwakumbushe ndugu zanguni, mimi nimekuja hapa kwa upendo wangu kwenu, tushiriki pamoja haya mambo na tuyaone kwamba yanakwendaje. Lakini tukumbuke swala la uchaguzi ni swala la matawi. Uchaguzi huu sio uchaguzi wa kata, mlijue hilo. Uchaguzi huu ni wa matawi, na niwahakikishie matawi ndio mtafanya kazi zenu ipasavyo. Hatutatia mkono, hatutafanya chochote. Na niwaeleze, hatuhitaji kusikia tumetoa maelekezo kwamba labda fulani fulani. Hapana, hatuna maelekezo yoyote. Wagombea hawa ni wa kwenu, sisi tuna uchaguzi wetu ni wa kata, tunasubiri huo. Uchaguzi wa wenye viti wa serikali za mtaa ni uchaguzi wa matawi. Fanyeni kazi zenu. Lakini niwakumbushe, mtakachokifanya huko ndicho tutakachokisimamia kata. Sasa huko mkirembana rembana, halafu baadaye umsubiri njiani mwenyekiti wa kata anapita, mwenyekiti unajua yule bwana sisi tuliona hivi, ujue utakuwa umekula wachuya kwa uvivu wa kuchagua.
Na wewe Mswahili.
Mtakachokisema ndiyo kitakuwa ni hicho hicho. Kwa wanaonifahamu wataelewa ninachosema, wasionifahamu watachukulia kawaida, lakini nawahakikishia hayo ndiyo yatakayofanyika kipindi hiki. Sihitaji wala hatuhitaji kama kata changamoto zozote kwa uchaguzi ambao si wetu. Kafanyeni kazi zenu. Lakini mzee Msumi nimeona ananiangalia sana, lakini najua kuniangalia kwake ni shauri ya muda. Lakini ndugu zanguni matawi, mtakapofanya kazi zenu hizo, hakikisheni kwamba mnawasikiliza wananchi. Wananchi ndio wanaoongozwa. Tunaelewana jamani? Si vinginevyo. Tunataka Kivule ni kipindi cha uchaguzi, lakini kuwe kama sio kipindi cha uchaguzi, kuwe na utulivu, na hayo yanawezekana. Kwa hiyo ndugu zanguni, nisichukue muda mrefu sana. Nilimsahau mwenyekiti mwenzangu pale, lakini nakutambua upo. Tumeelewana bwana? Basi hata nyoosha kidogo mkono mwenyekiti mwenzangu. Ndio. Nakutambua upo. Kwa hiyo ndugu zanguni, sina maneno mengi ya kusema, lakini niseme taarifa hii inaonesha kuna mambo yamefanyika, na niwaeleze kiukweli toka moyoni, nimefurahishwa sana na taarifa hii, na tuendelee kuwapigania wananchi wetu, tuendelee kuwatumikia, tuendelee na ndugu zetu walioko maofisini huko. Msiseme muda umeisha. Muda kuisha ni wewe kutoka ofisini. Naomba muendelee kuchapa kazi kwa uadilifu. Hapa kuna kitu sikukielewa vizuri. Nisikia hii kuna photocopy machine. Hivi hii photocopy machine pale ofisini ni wakija mnatolea kopi au ikoje ikoje?
Ipo ofisini.
Iko ofisini. Wakija mnatolea kopi bure.
Tunatoa baadhi, tunatoa bure. Kuna wakati kwa sababu ya stationery wanaenda kujihudumia kwenye nani, ila kuna watu ambao hawajiwezi kabisa wanahudumiwa na ofisi.
Basi mimi ni shauri hapa ikiwezekana, na najua hushindwi, utakiwa umeamua, labda uwe hujaamua, lakini ikiwezekana basi hata watu kama wanatoa kwa gharama kubwa, kama wanatoa kitu 100, si ndio? Oneni namna kuzungazunguka, basi hata mwatolee 50. Hilo naomba mlitazame vizuri.
Tumelipokea.
Hii itawasaidia wananchi wetu kupunguza makali yao mbalimbali. Ndugu zanguni, nina mengi ya kusema, lakini mzee Msumi kanibana. Naomba tu kwa maneno hayo machache Niwaage na niwashukuru sana kwa utulivu wenu, na waona mpo vizuri, mmependeza kweli kweli kweli. Hii ni Kivule. Asanteni sana.
Asante wanachama wenzangu, natangulia kulisema neno hilo la wanachama wenzangu kwa sababu bila kuwa mwanachama huwezi kuwa kiongozi.
Kabisa kabisa.
Ndio maana nasema asante wanachama wenzangu, alafu asante viongozi. Baada ya kusema hayo, lakini kidogo mmenikera ndugu zangu. Sasa huu ni mwaka wa uchaguzi, nisingependa kumuona mjumbe wa halmashauri kuu Dibagula amevaa kanzu ya kumuonesha shemeji nyumbani. Sisi mashati tunayo, fulana tunazo, basi angalau basi onesha mapambo ya chama. Ni ile nguo inaonesha kijani kijani kama dadangu hapo. Hayo ni mapambo ya chama, sio uniform hiyo. Lakini sasa tena dada yangu tena unavaa nguo kumuonesha shemeji nyumbani, jamani. Haya, mjumbe nimemlaumu mapema kwa sababu nimetoka kazini, taarifa zimenifikia leo. Ndugu zangu, mnapoandaa taarifa tutengeneze vizuri, kwa sababu sijui kumwambia leo, kesho mtu anakuja message inachelewa, sijui WhatsApp, wengine visimu vyetu viswaswadu jamani. Tunasumbuka na taarifa za hizo za nani hii. Ndugu zangu, katika mikutano yetu ni wale ambao watu wana kazi maalum. Kwa mfano wale wenzetu wa upande wa pili wanakuja kutusimamia, hawa walimu. Hawa wanaweza kaja walivyo. Sababu nakwenda tu nimetoka kazini mmoja nakimbia nikasikiza mkutano. Hao jamaa yangu ndo asiguse kabisa fomu huyo. Huyo ndo asiguse kabisa. Ajibu mnakutia kama afisa gani? Lakini wanachama wenzangu, viongozi wenzangu, jamani mnapiga shughuli kama uko maskati ya Omani. Jamani, uso wakati wake. Baada ya kusema hayo, nafikiri mmeelewa sisi viongozi ni watu wazima. Nimefunga kikao.
Utaratibu wa nani, tutaanza na viongozi meza kuu, tuweze kupata maji ya kunywa pale kidogo. Pata mstari hivi hivi.
Wewe umeibia kidole.